Leo hii insha Allah tutazungumzia ubora na utukufu wa masiku 10 ya Dhul Hijjah. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح أحب فيهن إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Anasema Abdullah ibn Abbas, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna masiku ambayo matendo mazuri ndani yake hupendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ndani ya masiku haya 10 ya Dhul Hijjah. Masahaba wakastuka, masahaba wakastaajabu, wakasema ya Rasulullah, ina maana hata kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah, fadhila yake, ubora wake, utukufu wake hauringani na kuleta matendo mazuri ndani ya masiku hayo 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akasema, naam, hata kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah hakufanani kwa uzito na kwa malipo na kwa fadhila kuliko masiku haya 10. Akasema isipokuwa mtu ambaye atatoka kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah, akatoa nafsi yake na mali yake, kisha vyote viwili havikurejea salama salmin, vyote viwili vimeteketea, huyo peke yake ndiye mwenye kuweza kuwazidi kwa fadhila wale watakaoleta matendo mbalimbali yaliyo mema ndani ya masiku hayo 10. Penzi mtazamaji, zingatia na uyafanyie kazi. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud katika ukurasa wake nambari 2434 na ameipokea al-Imamu Tirmidhi ukurasa nambari 757 na ameipokea al-Imamu Ibn Hibban katika ukurasa nambari 324. Walima la, kwa nini masiku haya 10 yasiwe bora kabisa kiasi hicho wakati Allah amepata kuyaapia? Walfajr wa layalin ashr, ninaapa kwa alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja na ninaapa kwa masiku haya 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.